Refresh.
Yes, tunaendelea na updates za TMA au sio bwana eh?
Mm.
Ehe. Na this time around bwana tuko na Christian Bella, king of the best melody au sio bwana, OBO.
Mm. Melodies. Mhm.
Anajiita OBO?
OBO ndio uko sahihi eh.
Kweli? So tuko na Christian Bella, king of the best melody, CBO au sio bwana?
Mhm. Yes. Mhm.
Yes. Na usiku wa tuzo za muziki Tanzania TMA, Christian Bella bwana alifanikiwa kuondoka na tuzo mbili.
Mm. Mm.
Moja ilikuwa ni tuzo ya mwanamuziki bora wa muziki wa dance, lakini tuzo nyingine ilikuwa ni tuzo ya wimbo bora wa mwaka wa muziki wa, yani dance, umeelewa kwenye upande wa dance.
Kabisa. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
So tuko naye kwenye Refresh Christian Bella, na hapa bwana leo ameamua kutoa somo baada ya kupata tuzo. Jamani, kuna watu wanaweza kuwa sasa ni motivational speaker baada ya kupata tuzo. Christian Bella anatupa somo la uvumilivu eh?
Sawa.
Motivational speaker Christian Bella anatupa somo la uvumilivu.
Mnafiki sana Mchaga.
Tuzo ambayo nimeshinda leo ni tuzo ambayo nilikuwa na deserve muda mrefu sana, sio kwa mwaka moja. Like kama let's say like naweza kasema labda like 15 years ago, 15 years nyuma nilikuwa na style hizo tuzo kwamba every year nyuma, 15 years nyuma ilikuwa kwamba hivi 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 nilikuwa deserve hizo tuzo, lakini sikuwa sipewe nafasi. Lakini ushina mimi nalalamika, sijawahi kulalamika kwamba kwa nini naonewa.
Chekesha chekeshi ni mtu mzima anajinyanyau eti kosa sikosi sema twachana nikamwacha nishamuvoni yananigandaganda mala nizikasala litumia maganda ni mtoto wa Mungu yanatumia waganga kabla javuka mto natukana mamba sisema staki bebe
No, sijawahi. Ni mstaarabu, najitambua. Mtu ambao anajitambua hawezi kuwa analialia. Tangu 2005 hakunaga msanii wote wa dance ashaye kunipita, lakini nilikuwa nakubali tuzo zikitoka wanampa wewe, mimi nakubali na nyamaza. Sijawahi kulalamika, nilikuwa nakubali, nasema oh, okay.
sisema staki mtoto nachekesha.
Mimi lakini mimi nilikuwa naongoza, lakini nilikuwa nasema oh, akipewa nasema okay, it's okay. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu sio Asmani. Mwaka huu 2024 nimeshinda tuzo mbili, mwimbaji bora wa live band na rumba bora wa rumba. Nashukuru Mungu ni halali. Haya ndio matuzo ambayo nilikuwa nazikosa tangu kitambo.
Sawa, licha ya kuchukua tuzo hizo mbili, watu wengi tulitegemea kwamba kumuona Christian Bella akiwa na furaha kubwa sana, lakini imekuwa tofauti kwa sababu kuna sio kama malalamishi, kuna namna ambayo aliweka kwamba yani game ni gumu, anasononeka, na sisi binafsi tukaumia kwa sababu leo hii umeshapata tuzo, unasononeka nini Bella? Like, na Rayvanny afanyaje? Je, Melody asemeje? Mbosso je? Hey, Bella.
Wajua muziki ni kazi ngumu sana. Mwakani mimi nafikisha miaka 20 kwenye game, 20 years kwenye game. Next year nafikisha miaka 20 kwenye game. Muziki na changamoto kubwa sana, kuna ubunifu. Hakuna kitu kipi ambacho tunaimba ambayo haijaimbwa, lakini lazima kuiboreshe, upite vipi, upite kwenye kona, upindishe vipi. Lakini muziki ni kazi ngumu, naambia watu sio kazi kubwa, sio kazi ndogo wanavyofikiria. Tunavyopambania watu unge mkono. Cha muhimu ni kwamba sisi tunapambania sana kutafuta vitu vizuri, lakini tuna changamoto nyingi tunakutana nazo. Tunahitaji sana support kwa watu ambao wanatupende, watu support mashabiki zetu, watu support, wapende muziki yetu kwa ujumla, wasanii wote. Tunapambana sana kuleta kitu kizuri, sio kazi ndogo. Na sasa hivi muziki sasa hivi sio ufanye tu kitu labda nguvu wa umma itakusaidia. Sasa hivi lazima uinvest hela nyingi. Hakuna wasanii ambao wanatoa song tu bila kuinvest pesa nyingi ikafanya vizuri. Sasa hivi tuna wakati mgumu sana ya kuwekeza pesa kwenye ngoma zetu ili upate promotion kwenye ma TikTok, upate ma challenge huku na huku, lazima uwekeze pesa.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.